Sasa hivi sitaji kabisa kumuona mwanamke kwa sababu kitu alichonifanyia siwezi kuja kusahau kiukweli. Sababu mpaka nimegombana na mama yangu mimi.
Kweli? Basi usijali. Endelea.
Naomba uvumilie, sawa?
Haya bwana.
Asu, unataka kwenda wapi? Subiri.
Nataka kuingia ndani.
Subiri kwanza, unikuta nimekaa hapa nje.
Haya, niambie.
Mimi hapa kichwa kinauma. Najisikia ovyo ovyo.
Kwa hiyo
Sasa ndani kuna nguo chafu. Sasa hivi nifuatie maji kisimani. Sasa unifuatie maji mume wangu, mbona upo hivyo?
naona
Kwa kuna wengine wanasaidia wake zao, wewe
jana unaniambia nikupikie, si ndio? Nikakupikia.
si mkono.
Na leo unaniambia nikakuletee maji. Haya, subiri.
Sasa nisubiri nini?
Subiri nikakuletee na ndoo nyingine ziwe mbili.
Naenda kubeba mbili hivi.
Ili tuwe ndio.
Haya, fanya haraka.
Sasa hivi tu.
Bye. Mwanaume si ndio huyu? Tayari.
Tayari.
Sasa mume wangu hiyo ndo ndoo.
Sio maisha na nataka wewe mwenyewe.
Sasa mume wangu sio ndo ndoo, lakini mbona hivyo?
Ndoo ya pili.
Sasa wewe umetoa begi langu la nguo. Mbona hivyo?
Sio maisha unayotaka wewe.
Hii mume wangu, lakini ni kukuagiza tu maji tu ndo unatoa begi langu nje.
Nimeshakwambia maisha yanakushinda, si ndio? Toka uende.
Sasa mume wangu mimi nitoke niende wapi lakini?
Toka uende.
Sasa mimi nitaenda wapi mume wangu jamani eh?
Unataka nifanyie nini mwanamke wewe? Kwanza angalia umri wangu nilikuwa nao. Mimi umri wangu ni mdogo, wewe ni mkubwa. Lakini yote ni shida.
Yaani kukutuma tu maji mume wangu ndo unanifunga nitolea begi basi rudisha ndani.
Siwezi kurudisha ndani. Ninachokwambia hivi, nenda, maisha hapa yamesha kushinda, si ndio? Kwanza wewe mwenyewe ulijileta, sawa?
Sasa nitwende wapi?
Nimekwambia utoke mama. Unahitaji jeuri sana.
Sasa mume wangu kosa tu la kuchota tu maji jamani, hivyo ndo unataka nitoke niende wapi mume wangu?
Maisha hapa yamekushinda, twende. Maisha hapa yameshakushinda, twende.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu jamani, sasa mume wangu niende wapi jamani mume wangu? Mume wangu, sasa mimi niende wapi mume wangu jamani?
Ndani. Nimesha kusafiri. Ndio yako hata mimi. Natafuta maisha hapa.
Haya mahesabu ndio yalikuwa yananichanganya jana.
Na kuanzia hapo. Ehe.
Unajua baby, haya mahesabu haya yamepungua.
Yanakusumbua sana.
Hapa inanisumbua kwa unajua viatu vimepungua sana.
Kwa hivyo hapa wateja wako moyo tutaingia wiki ijayo hivi, sawa?
Eti.
Tupe tu moyo wateja wako wiki ijayo watakuwa vimeshaingia.
Eti, yaani mzigo umepungua kweli yani.
Kweli. Unaona hata hapa unaona unasema?
Mahesabu yananichanganya kweli.
Mke wangu piga taratibu hesabu zako. Itaenda vizuri, sawa?
Unajua baby hivi viatu.
Kesha, usio kufanya, usio kutembea na mume wangu wewe.
Wewe sikia, wewe sio mimi mke wangu, sasa nitakushangaa ujue.
Bani wewe sio kunifanyia hivi.
Ni shida yako.
Keisha. Keisha, si rafiki yangu wewe. Wewe unakutembea na mume wangu. Ni kwangu.
Wewe sikiliza, mume wako usingenifukuza nyumbani kwenu bwana. Unaelewa?
Brian.
Nini?
Je, mume wangu kuomba msamaha.
Wewe naomba simama, simama, simama. Naomba unisikilize vizuri.
Nimekuja kuomba msamaha mume wangu.
Naomba usinipigie magoti, sio kanisani hapa.
Nimekuja
Nimeshakusamehe kuanzia duniani mpaka kwa Mwenyezi Mungu. Sawa? Mungu, naomba usimame tunaondoka, sawa?
Brian, naomba unisamehe.
Nimekusamehe mama yangu. Lakini Brian ambaye unamjua wewe sivyo alivyo sasa hivi, ni mtu ambaye, lakini nachokuomba naomba usimame kama ulipoingia ndipo utoke. Ananipenda sana mimi mke wangu. Sasa unaona nilivyonenepa, analea vizuri yule. Nitakushangaa.
Au unaona unavyoona nimekuja kipolo naona nichukia mimi boya, si ndio?
Na mimi nilijua mtakuja kipole unanitest.
Ndio kama unanichukia mimi boya eh?
Naomba uondoke.
Ushani wewe unataka kuni kwa sababu ya huyu malaya yako eh?
Wewe usinyoshe wewe
Malaya huyu malaya huyu kutembea. Wewe unajua kama wewe mimi mpumbavu.
Wewe tena
utapataje jeuri?
Yaani wewe mpumbavu.
ukome, ukome tena uishie hapo hapo.
Utapataje jeuri ya
Mshenzi mkubwa una tai.
Naomba toka.
Tena ukome ndio mwanzo leo na mwisho uone tena hapa dukani kwangu.
Naomba wewe.
Tena isije ukarudia tena. Una taa haya. Yaani wewe mwanaume ukae naye mwenyewe vibaya uje unilaumu mimi. Mshenzi tena nisikuone tena hapa. Mshenzi kabisa. Yaani Brian da amekuja kuniharibia mudi kabisa.
Mke wangu naomba pumzike, pumzike, najua, naomba pumzike.
Se.
Cha kwanza punguza jazba. Cha pili ujue kabisa maisha ni mitihani siku zote kama hivi unavyoona watu wanaweza kuja dukani kwenu wakafanya fujo kama unavyoona. Kwa hiyo nikuombe tu kama unavyojua.
Hivi mwanamke kwa nini anafuatilia?
Maisha na mitihani mingi sana, mingine kama hii hapa inajitokeza sasa hivi. Kwa hiyo nakuomba uvumilie, uwe mpole kwa sababu tuko kwenye vita hiyo.
Lakini sitaki hii kitu kijirudia tena. Unajua mara ya pili mimi nakuangalia.
Hakiwezi kujirudia, tuweke utaratibu mzuri. Tuweka mlinzi nje hapo.
Haya.
Haiwezi kujirudia, sawa? Sasa fanya kitu kimoja. Kuna kitu kimoja mimi naangalia barabarani hapa, tunarudi sasa hivi, sawa?
Haya. Sielewi basi.
Nakuja.
Mimi ameniharibia siku kabisa. Sijui tena mahesabu yangu itaenda vizuri.
Sijambo. Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho mdogo wako?
Shemeji jana Alipika chakula. Nikamuuliza hivi, chakula tayari? Akasema pumbafu, chakula cha babako hiki. Hapo tena nikatoka. Nikaenda zangu jikoni nikachukua sahani nikataka nipakue, akafika akaanza kunifinya akanikwama mkono.
Una uhakika na unachokiongea?
Na hakika yeye.
Basi kamaliza. Basi sikiliza, subiria kwanza nimwite. Wifi. Wifi Tea.
Nasemaje?
Nakuhitaji mara moja hapa ndani. Wifi. Na maneno nimesikia humu ndani. Kuna ukweli wote baina ya mdogo wangu anachoongea kwamba humu ndani waga amenyima chakula?
Haya maneno ndo hayo tu.
Kwa hiyo ni cha kipuuzi sana hicho kitu.
Ndani nimeolewa niwe mfanyakazi au
Sikiliza, ulikuja kufanyaje humu ndani? Wewe uliolewa huo uje
nyamaza wewe.
Mdogo
kutupikia?
Nyamaza wewe. Nitakunasa makofi wewe.
wangu, nyamaza, watu wakubwa wanapoongea usiingize mada.
Ndio hicho chomsikia.
Hicho ndicho kitu cha msingi. Ulipotoka huko hapa ndani ulimkuta mdogo wangu anakula muda mwafaka, analala vizuri. Hujakuta humu ndani mdogo wetu analala njaa. Umeelewa? Kwa hiyo kama umetoka huko umekuja hapa na itikadi za huko, achana na itikadi za huko huko. Sawa?
Kwanza niwaambie ninyi, mmesikia? Mimi siongei na pusi. Sawa? Ongea na mwenye pusi.
Alafu wewe wifi jiangalie, mimi sio pusi, umesikia?
Ndio nishakwambia tabia, siongei na pusi, naongea na mwenye pusi.
Mamlaka gani ya kunijibu mimi hivyo? Wewe unapata yani hapo ndipo unaponicharua mimi kama mimi.
Naongea na mwenye pusi bwana.
Sasa sikiliza.
Sikiliza wewe shemeji, dadangu sio pusi, pusi mwenyewe.
Mwache kaka.
Libaya lioni.
Fadi. Kaka Fadi. Njoo mara moja, fanya haraka. Fanya haraka.
Dada vipi mbona?
Ah, nimeuzika leo bwana wewe. Mke wako hawezi kunijibu mimi utumbo.
Nantea.
Ehe.
Mmoja nimsikilize.
Ni hivi, mimi ndo mkubwa ndani. Sawa?
Ndio.
Na kama alikuwa hajui mwambie. Mke wako kila akipika chakula ampi mtoto. Ananyima mdogo wetu chakula.
Huyu Kevin.
Ndio. Namuita namuuliza masuala ya msingi, mke wako mimi anaondoka ananijibu tumbo, ananijibu dry, ananifyonya. Ndivyo alivyofundisha? Au ulipomkota huko ulimwambia kwamba hii nyumba kwako?
Kevin ya kweli ama?
Kwani uongo kweli tupu. Alafu hapa anataka akuite akasema hivi, siongei na pusi, naongea na mwenye pusi.
Yaani mimi nimekuwa pusi kweli.
Nataka kuniambia dadangu kwa muda mfupi ndio ufika tena hapa kashapata kidogo yani.
Yeye mimi nakwambiaje, ukitaka uhakika mwite tu hapa.
Dada.
Ehe.
Wewe unanifahamu vizuri mimi.
Eh.
Tangu lini nimfundishe mke wangu kwamba itaje kukuita?
Ah, kuna wanawake wengine unaweza ukawapanga mwanamume, oh bwana hii nyumba yangu si na nini, kumbe nyumba ya ulisi, alafu mwanamke anakuja anakuwa mpana.
Na ina shida.
Hawa bado mdogo.
Nyinyi ni ndugu zangu mimi. Na ni damu.
Yaani na haya ajue kabisa. Ajue kabisa kwamba yeye hatuwezi kutugombanisha sisi mimi na wewe tukaachana ndugu.
Sababu
Naomba mwambie mke wako mkanye. Naomba mkanye mke wako. Ajue kwamba hii nyumba so hujajenga wewe, sijajenga mimi, ni nyumba ya ulisi.
mimi na nyinyi ni damu moja na damu nzito kuliko maji. Mimi nataka nikate miguu ya fitina hapa hapa.
Na ndio mwite umwambie tu. Sitaki maelezo mengi mbele yangu.
Haina shida dadangu. Nani Tea? Tea.
Baby.
Emka hapa. Baby.
Niambie.
Tambua ni muda mfupi sana tangu nimekuchukua huko ulikokuwepo mpaka kukuleta hapa ndani ya nyumba hii. Lakini kwa muda mfupi huo tayari kwamba amani ya nyumba hii ambayo tuko nayo humu ndani imeshatoweka. Sasa hivi imekuwa ni kero, nikitoka katika mihangaiko yangu nikija humu nasikia mara lile mara hili, yani hivi. Leo mara umemtukana dadangu ambaye ni wifi yako, mara umemnyima chakula Kevi. Hivi maneno yanazungumzika hapa ni ya kweli?
Ina maana bibi wewe unaamini sana ndugu zako kuliko mimi eti?
Hapana, sina maana hiyo tena. Ila kitu kimoja kwamba utambue kwamba wewe ni mke wangu na
Tena ngoja nisogee nimwangalie.
tumbo moja kutoka kwa wazee wetu ambao wametuachia sisi hapa nyumbani. Wakati tunafariki wametuachia msingi moja tu wa upendo. Tunapendana vizuri. Lakini tangu nimekuchukua wewe nimekuleta humu ndani, ile amani na upendo ambao tuko nao na ndugu zangu ishatoweka. Na tatizo kubwa kwa inasemekana ni wewe.
Tena mke wako hana adabu. Angejua kwamba mimi ni dada yako mkubwa, angekuwa na discipline, nidhamu. Umeshaelewa? Naomba mfunze.
Sikiza nikwambie.
Huko kuokota okota wanawake, kwanza umri wako bado mdogo, ukajida kwenda kuchukua wanawake. Wa kazi gani sasa? Unaona kinachokutokea sasa hivi? Hivi. Humu ndani unamsikiliza huyu, unamsikiliza mimi?
Dada, sikia nifanye kitu kimoja.
Bwana, sikiza nikwambie mume wangu.
Ehe.
Tutaongelea chumbani. Mimi siongee na hao.
Ah, no, humu ndani unamsikiliza huyu mke wako, ananisikiliza mimi dada yako.
Bwana, mimi siongee na hapo si wako bwana.
Tea.
Alafu hana adabu mwanamke, mwanamke gani huyu? Si umemwokota wapi?
Ulikuja umekonda vibaya, sasa hivi umenenepeana.
Ah, nawe mkaa kimya bwana.
Ah, mwache aseme anaumia. Kwa sababu gani amnyime chakula?
Dada, sikia ngombe kitu kimoja.
Kwa nini amnyime chakula?
Dada.
Tena huyu mwanamke aache ujinga.
Dada, hem punguza basi jazba yetu malize ili tujue tunalifanyaje. Kwanza
Siku nyingine aje aniletee fyombo kama hizi hapa, utakuta damu humu ndani.
na wewe Kevi, kama nikigundua unasema haya ni ya uongo, utanitambua.
Sikiliza kaka, naona wewe umepotea njia. Yule mwanamke kama umemuokota njiani basi mrudishe njiani kule kule. Hapa atupunguzie kero sisi hapa.
Ona naye majibu yako.
Tumechoka.
Usikute kama ni mkimbizi hapa.
Ah, naongea ukweli, mwenzangu nyumba ulisi, lazima tukae kwa nafasi. So mpita njia tu hajatukere.
Sawa dadangu, ili litaisha.
Kwa sababu gani hajatukere?
Ili litaisha, ili usijali, litaisha.
Tena akome.
Na kama unabisha, nenda kaangalie chakula.
Haina shida.
Litaisha Kevin, mbona unaongea sana?
Sikiliza.
Aende huko, aende.
Litaisha ili nimekwambia.
Nenda kaangalie jikoni utakuta chakula kimechacha. Kila siku akiliwi tu yeye anakatazia chakula. Tafikiria nanunua yeye.
Achana naye tena kumrekebisha.
Aliemei limekuja tu hapa kunenepeana.
Unajua mjomba, nimeona nisiende stendi kama sijapita kwako kwa sababu kuna mzigo uko pale stendi. Sasa nikaona kwa sababu jana ulikuwa umeniahidi nije hapa, nikaona bora nifike kwanza nikusikilize afu ndio niende huko.
Nashukuru kwanza kwa ujio wako. Umefanya vizuri kuja.
Ndio, ndio.
Hapa tuna mabadiliko kidogo.
Yapi tena?
Mdogo wangu kaleta jiko. Ana jiko huyu.
Umeoa?
Nimeoa anko.
Na wifi yangu
Nimeoa.
Ndio kubwa lakini.
si nilishindwa kumzuia. Ni kitu alichokiamua yeye.
Ndio. Kwa sasa hivi ana mke.
Kuna vitu vingine utampa, kuna vingine huwezi kumpa.
Sawa.
Ana mke, mke wake.
Kweli? Angalia iko hivyo.
Basi najua amekuwa sasa hivi.
Ndio kubwa. Ndio.
Kwa hiyo sasa labda bila kupoteza muda tume mtoto akamwite.
Nani Kevin? Hebu muite shemeji yako. Anko ni chombo. Chombo unaweza ukikubali.
Kuna mtu anayeharibu cha kwake anakiponda.
Lazima.
Lakini ukumbuke umri ulikuwa ndio hivyo bado.
Alikuwa bado mdogo lakini nimemkatalia kunisikiliza.
Eti.
Nimeshindwa.
Unajua ni ndio ukubwa lakini
Mdogo lakini huwezi kumkatalia. Sitaamua bwana.
Kisu kile. Shemeji. Mpaka huko unafika.
Huyu ndio wifi yangu.
Mjomba.
Ndio wifi yangu huyo.
Mjomba.
Sasa hivi.